Ulisikiliza JamboKenya?
Wakati wa mkutano wa Kibra, baba aliongea na ikaleta shida sana kutoka maeneo Ukambani kwamba baba ametukana sista zangu kutoka Ukambani na kina mama kutoka. Wewe ulisikia na ulikuwa kwenye mkutano?
Najua Wakamba ni waaminifu, wakisema na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia, watakupatia.
Mimi nilikuwa hapo na ilikuwa mkutano wa viongozi na unajua hii ilikuwa propaganda ya kujaribu, ilikuwa propaganda kwa sababu Raila Odinga, if you watch the whole clip, I was there, nilikuwa nimekaa nyuma yake hapo.
Yes. Eh?
Alisema kwamba yeye anawaheshimu Wakamba na yeye anajua kwamba Wakamba wakiamua pande moja wameamua. Akasema ya kwamba yeye alijaribu kuomba kura 2007 nini wakamnyima, lakini walipokubali kumpa kura walimpa kura 100% bila kugawana. Alafu akasema ile heshima aliyo nayo ni vile anawaheshimu akina mama. Hapo ndio akasema kwamba ni kama vile mama ukimuomba akupende anakupenda 100%. Lakini kama amekukataa atakukataa 100%. Kwa hivyo kama unataka mama akupende, usimwendee na nguvu, do not force her, do not threaten her, muombe polepole kwa heshima, awe mpenzi wako, awe mtu ambaye atakuchunga, muoane, mzae watoto naye.
Atakupa.
In a very aliongea elaborately about the respect towards women, that men should know how to respect women, na kama unataka mwanamke akupende, you don't force yourself.
So,
Hakututukana hata kidogo. That is why the crowd over 5,000 people in that leaders meeting led by women gave him a standing ovation. It was politics of desperation.
Kwa hivyo hakutukana wamama wa Kamba.
Hakututukana. Wamama wa Kamba kwanza ndio walifurahi sana because he equated them with people who should be respected and people who, when they make up their minds, they make up their minds, and people who should not be forced to take a position but should be requested in a polite and respectful manner.
Ndugu yako Kalonzo hajapata kwenda sasa kuwa rais. Amekuwa kwenye muungano wa CORD, amekuwa kwenye muungano wa NASA. Pengine wewe kwa sababu yeye ako na hiyo experience yote, wewe huoni kama anaweza maliza hii 159?
Mi nafikiri unajua there comes a time.
Ama ni wewe ndio uta
Unajua wacha nikuelezee. Unajua I respect Kalonzo Musyoka and I actually get very angry myself. Mi hukasirika sana nikisikia some of my supporters ama watu wengine wakimtukana Kalonzo Musyoka. Yeah, you should not disrespect Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amekuwa vice president wa nchi yetu, amekuwa kiongozi, he has served internationally, he's been a foreign minister, he is a father, he is a husband, he is a man who we should respect as a man, as an individual. Kwa hivyo do not go and insult Kalonzo Musyoka. I'm not happy. You can criticize some of his behavior, you can criticize some of his actions, the way I do it, but do not be personal. Don't be personal about it. Ndio naambia watu wangu. Have a stand, be ideological, don't be simplistic. Na mimi nikasema ya kwamba juzi, nikasema ya kwamba katika hali ya maisha there is always change. Things come and pass. Wakati wa 1968, wakati Kipchoge Keino alikuwa the first Kenyan to win a gold medal kule Olympics, tulimshangilia na Keino akashinda, and in the 70s akakimbia, he was a top marathon runner. But does he run today? Kama Kipchoge Keino ambaye amekuwa hapo, ameshinda hizo dhahabu, amekuwa kiongozi wa ukimbiaji, amekuwa leader wa ukimbiaji, siku hizi tukimpeleka marathon kweli ataweza kumaliza? He may even collapse because his time came, but we still respect him. Siku hizi kuna Eliud Kipchoge. Eliud Kipchoge sasa is a new face who is taking us to the next level of marathon running. Anafanya 159. Na ndio nikasema kabisa kwa heshima ile tunapatia Kipchoge Keino na Eliud Kipchoge, nasema ya kwamba Kalonzo kwetu ni kama Kipchoge Keino. Alfred Nganga Mutua siku hizi ni kama Eliud Kipchoge.
159.
159.
Ama utaenda 158.
Na Kipchoge, Eliud Kipchoge kufanya 159 na kuwa anaonekana ndio the next phase of marathon running, is that insulting Kipchoge Keino? Is that disrespecting Kipchoge? Hapana, it is the nature of life. Kama vile Alfred Mutua being the next phase of taking Kenyans to the next level is not disrespecting Kalonzo Musyoka. He has done his bit. He needs to be respected. He has led well. Lakini kila wakati, every time has its season. Na huwezi ng'ang'ania hapo. I mean, look at what happened to Robert Mugabe. Unang'ang'ania mpaka you started so well, you die and you are disrespected.
This African mentality of leaders just hanging on. We need to have a system whereby a leader says, "I have done my time. I may not have gotten to where I wanted to be, but I want you to continue the race."
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.